Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua. Ana
We! Kumeshikana watu wangu, hizi nazo ni gani? We, we, we. Yaani Kasongo ameamka, amesema it's the high time, eh? Sasa ni chai kukanyangana, eh? We, we, we. Tunasemanga chai ya TikTok. I think sasa hii nayo hey, ni ile mwecheche mwecheche.
Tuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals.
He, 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 he. Ati ame misread. He. Kwanza nikikumbuka story ya Nairobi Hospital, watu wangu, unakumbuka hey, Gachagua alisema aje? Alisema kuwa President William Ruto anachukua Nairobi Hospital and with no time, ndio hiyo news imekuja we. Lakini saa hizi nakuambia mpaka kuna stori za mtu alilala ama alidinya, eh? Bibi ya bradhake, watu wangu, akachukua mali ya mjane. Hey, we Gachagua, it's your high time, it's your high time sasa utuelezee. Lakini sasa hii mambo ya kwenda kudinyana imefika wapi? Si at least sasa venye huwa Gachagua anamfight Ruto na mambo ya kisiasa, I think saa hizi it's the high time naye President Ruto ajaribu kuonyeshana Gachagua hakuna kitu yenye amefanya kusaidia hii serikali. Anafaa aonyeshane like ile time yenye Gachagua alikuwa kwa uongozi alifanya nini, lakini sasa kwanza kutuambia machai za takataka, watu wangu, hey, you know guys, hizo ndio nasemanga za takataka, ati Gachagua alilala ama alienda kwa bibi ya bradhake. Hey, watu wangu, hizo nazo we we we, hey, acheni tusikie tu.
A character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani?
Hey!
Mtu ambaye
We makubwa makubwa makubwa. Hey, Gachagua we una we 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 we. Na sasa hey, Gachagua na mbona huwa Gachagua anatumiwa gunza akienda church ama hii ndio sababu we?
ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer.
We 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 watu wangu, unajua mimi sijawahi muona Ruto kama amekasirika. Kwani alikanyangwa wapi? Kwani amekanyangwa wapi? Hey, hii nayo imekuwa too much. Guys, acheni tu tuone maoni za watu venye hapa wanasema. Why did you know all this president? You really praised him before. Mm-hmm. Alimpraise before. Kuna mwingine anasema hapa, the president is also a human being. You can't insult him and then you expect him to keep quiet kabisa. Imagine huyo ni president. Eh, si ndio? Hey, ni president, but is this story true? Hii nayo kuna kaukweli kenye kako hapo. Aha. Kuna mwenye amesema yes, let him come out and tell us why he killed her.
Evidence are there. We. This is me. Tukikosana na best yangu. Hey! Nakwambia ni kukanyangana. Ati two term. Okay, two term, two term, two term. Hakuna shida. I love you Ruto. Tuendelee naro. Which agenda is that? The right of reply. Team two term. Let's resemble a register as vote. Kabisa kabisa watu wangu. Hii ni noma, haina comeback. Hey, watu wangu. Nakwambia leo msimpatie hiyo mic. We guys, hiyo yenye ametoa, acheni tu tutosheke nayo hii mwezi. Hiyo itatumaliza hii mwezi watu wangu. Ai, let him, msimpatie mic tena hii mwezi. Acheni tukae mpaka next. Hey. We. Alafu sijui bona hii simu yangu inaniletea hapa juu ati Riggy G versus Maureen. Hebu tu search ni nani Maureen huyo. We. We, kweli mambo ni mengi sana. Acha nisome hapa. Aya, kunasemekana, nimeona sasa, nimeenda kusearch. Moses Kuria has released the photos of the lady Rigathi Gachagua allegedly impregnated and was killed by Pastor Dorcas, the lady named Maureen. We, kumbe hii story iko watu wangu. Juu sasa Moses Kuria Mushando trending video. Hebu kwanza tusome hii. Ngoja kwanza. Aya, Moses Kuria has we. Hey, makubwa. Makubwa haya watu wangu. Acheni niuonyeshe picha. Acheni niuonyeshe picha watu wangu. Sasa ona Maureen mwenye alikufa. Hey, sijui kama inaonyeshana. Hizi lazima nitawawekea watu wangu. I got them. Let me first save them. Acheni nizichape screenshot. Hii nini huwa inaweza enda ipotee hivi hivi. Acheni nizichape screenshot juu we. Kumbe mambo ni mengi wakati ni mchache. Hey. Hey, ebu. Gone too soon. That was 2019. Rest in peace, Maureen Kenywa, the secretary of Ruguru Ward MCA, Mathira, after a fatal road accident while heading home this evening. Maureen Nyarari ya Mathira will be remembered for her joyous nature and passionate with what she believed in. We. So huyu Maureen ndio we. Acha ninyamaze, mambo ni mengi wakati ni mchache watu wangu. We. Hey, eh? Aki Rigathi Gachagua amsamehe Kasongo kidogo. Unasema amekonda mpaka masikio. Oh, hii ni yenye alisema ati amekonda mpaka masikio watu wangu. We, acha niturudi sasa kwa comment section. At least tumepata pale kuna message moja mbili. So acheni tuone hapa watu wanasema nini. Kuna wenye wanasema what a nonsense, Murima forgive me. Kuna watu wenye wanasema two term. Aha, Ruto oye, so sad, first half 1-1. We Kube oye, hii sio sasa, I didn't know Kube wa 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 wa, hizi ni gani tena? Hey, watu hey. Watu wamestuka watu wangu. Let me tell you, imagine huyo ni president. President anasema kuwa this guy alidinya ama alienda kulala na msichana, alafu after huo msichana kupata mimba akaua sijui ule mtoto, kitu kama hiyo. Acheni tuweke tena, acheni tu tuweke tena. Hii story lazima tuisikie vizuri.
Ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua.
Ay! Ui.
Anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza?
Shalala. Hey! Kumbe hizi chai ziko kila mahali watu wangu. We, machai za takataka kumbe ziko kila mahali watu wangu. Hey!
Wewe, I think mimi tu ndio najua kuweka siri. Actually mimi hata nikikosana na mtu, my friend. Ah, kama ulikuwa best yangu, mi nikikosana na we hata uende yani siezangi kutoa siri. Lakini sasa ni kama hizi kukanyangana ziko kila mahali. Hey, I think it's time yenye ya kuweka siri imeisha. Nikakinuka kananuka kila mahali. Kama huo ni president, mtu mwenye anaendaga kuombewa pale kwa kanisa, anasema hey, ulienda kutia mtoto wa wenyewe mimba, alafu sasa ukamuua. Hey! Watu wangu, kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hii nayo watu wangu ni mwecheche. Hey, mashetani zimeamuka. We, hey, hii siasa watu wangu. Hey, saizi mahali tuko tumebakisha mwaka na ni mwaka moja na miezi ngapi kabla tufanye election? Ai, nakwambia itakuwa mofaya. Itakuwa juu ametoa hivi mapema, hizo zingine siri zingine zenye najua kuna zingine ameweka kubwa kubwa. Unajua the first time mtoangi juu saizi we have a wrong journey. Tunataka kusikia siri zingine mingi mingi. Ni gani hizo ameweka? Juu sasa unajua haezi anza na ile siri yenye haezi anza na ile yenye iko nini, yani ile kubwa sana. Mtu anaanzanga chini, ndio sasa ukienda kumalizia pale final unaangusha kama tano hivi zinastua watu mpaka zinafanya watu wasimselect your opposer. So guys, sisi chenye tunasema as long as tu tutapata kiongozi mzuri, that's all. Mimi ni wale wenye wa nasemanga kuvote ni no, but maybe I'll make my mind, naweza change mind yangu juu hiyo ni kusema tu nasema, but sometimes I feel like it's not worthy. Mi huwa nasema tu mwenye ataingia aingie, aende ajisaidie na asaidie familia yake. Juu mimi sijaiona any politician ama mtu ene nimechagua akinibadilishia ati life yangu. Mi ni kuhustle, kung'ang'ana, kulipa taxes, kufanya kila juhudi at least nikuwe mahali niko. So mimi for now I don't care kama nitavote ama sitavote, I don't know. Okay, I know I should vote, but at now saizi bado nasema I will not vote, but maybe I can change my mind, but I'm not sure. Mimi nasemanga mwenye anaingia na aingie, mwenye mtachagua, I'll be okay with that person. Ama atakuwa mbaya, well and good. Kama atakuwa mzuri, well and good. I don't care. Juu mtu unamchagua aende akasaidie kwake na si kutusaidia sisi wa Kenya. Hiyo kitu nilisema hapana. From the time of Kidero. I remember Kidero alikuja Nairobi akitusalimia. I used to work in Ngara as a hawker that time. And Kidero alikuja akitusalimia. And after kumsalimia watu wangu Kidero, we Kidero nakuambia naye alituonyesha vumbi. Yaani tulipigwa sisi hawkers pale Ngara, tulipigwa miezi 3. Tukitoka pale hakuna mtu mwenye alikuwa anaona barabara. Nakwambia ulikuwa unapelekwa nyumbani kama hujisikii. It was very bad. And from that time until today, time ya Kidero watu wangu, I have never voted. I have never voted. Yeah. Mimi nasemanga mwenye ataingia aingie. Kama katanuka kanuke, kama kutakuwa kuko sawa kuko sawa. Yeah, but you know things maybe changes, I don't know kama bado nitavote ama sitavote, lakini mimi sina shida, mwenye ataingia I will be okay with the person because sasa hata ukivotia mtu unavotia mtu, lakini at the end of the day utabaki tu na shida zako. Yeye ataenda kusaidia kwake, ataenda alipo na gava, na ubaki tu na mashida zako ukilipa ushuru, na kwanza saa hizo unakuwa taxed times 10. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acheni tu tuendelee kukunywa machai za takataka until hii kampeni iishe. Nawapenda, see you in the next video. Bye bye and much love.